Jina langu naitwa Lucas Vigungula Mtumbuka. Ni mkazi wa Iringa, manispaa ya Iringa. Nilianza sanaa hii kipindi wakati tumepata uhuru wetu wa chama cha tano. Mwalimu tulipopata uhuru mwaka 61 hiyo alituambia si Watanzania sasa tuko huru, turudishe utamaduni wetu muhimu, hatuwezi kupata mambo ya wazungu. Basi kila mtu mpenzi wa chama chake, kama mimi Lucas Mtumbuka, nikachukua jukumu kutafuta vijana hapa Iringa wa sanaa hii ya kucheza mchezo. Michezo wenyewe ilikuwa ni nyimbo za kila watu, kabila yao na nyimbo. Mimi nyimbo zangu ni za Kikinga Kivilila. Tulicheza Kivilila hiki kwa mashindano kila mwaka, lakini sisi kikundi chetu kikiwa namba moja kwa Iringa, na wenzangu wengine kingine kilikuwa kashawapi Karenga, hapana, walikuwa Wangoni, ndio tulikuwa namba mbili kucheza ngoma zetu. Tumeendelea kucheza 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 mpaka sasa mimi ni kiongozi wa sanaa ya Kikinga utamaduni, kwa sababu moja, nikiwa vile vile ni balozi wa nyumba kumi kumi. Mwaka 70 nimeanza, nimeongoza nyumba kumi toka mwaka 70 mpaka leo hii. Mpaka leo hii ni balozi wa sina namba moja kata ya Mkimbizi mpya, kata mpya ya Mkimbizi. Niko hapa mpaka leo hii. Sasa naomba kwa chama, kwa kuniona mimi waje wanifahamu maisha yangu ni nini na ninafanya nini kutoka sasa. Kwa kweli nakuomba mwandishi wa habari nifikishie maneno kwamba mimi tatizo langu sina, lakini bado niko ndani ya chama changu cha Mapinduzi tu, niko tayari kugombea uongozi, lakini sasa ni mzee, siwezi kugombea uongozi wowote, nimezeeka. Nakiomba chama hiki cha Mapinduzi kwa utulivu wake wa nchi yangu, kina utaratibu wake mzuri sana. Nimefurahishwa sana na utaratibu huu. Hatuna fujo, hatuna kitu gani. Mbinu tu ni vitu vidogo vidogo, vipo wadogozi dogozi hawa wapo, unasikia wapo, lakini kwa sababu sisi wadogo kama mimi haunifikiri nikamjua ni nani huyo. Lakini basi naomba na redio yangu mimi pamoja na TV ya vijana. Nasikitika sana kusikia lazima kwenye Chama cha Mapinduzi kuna watu wanakula rushwa, wababaishaji wa chama hiki na wababaishaji wa serikali huko mbele. Kwa kweli naomba Mungu ila tujalie wasifanye matendo haya. Nchi ya Tanzania ni imani. Mwalimu alituhadithiaga siku zote, siku zote, nchi hii hakuna mtu atakayeingia hapa hovyo hovyo sasa hivi. Kwa hilo matunda yangu ya uhuru nipo hapa hapa Tanzania, Iringa, kati ya Mkimbizi. Hayo nimemaliza.
Kuna manufaa gani ambayo umewahi kuyapata kwa kufanya shughuli za hamasa?
Shughuli za kwangu mimi sijawahi kupata kitu chochote kwamba iwe nini. Sijawahi kupata. Ila nishukuru sana mwaka moja, mwaka 2010, ugeni mkubwa sana wa mheshimiwa Katibu Mkuu Mlezi. Katibu Mkuu Mlezi alikuja hapa nyumbani, tukanywa chai na mimi na wananchi wangu katika mtaa wangu wa Sina. Tukanywa chai hapa nyumbani, tukafurahi, tukafurahi, tukafurahi. Tena mwaka jana Vile vile nilitunukiwa barua mzuri tu kwa ndugu yangu Pinda kunitunuku kwamba mimi ni balozi mzuri ndani ya chama, namba yangu ninayo, kitambulisho vyote vinavyo. Ile cha kwanza kile sina, hawakunipa hicho, hawakunipa kitambulisho cha kwanza cha Kinana, hawakunipa. Nilishangaa kwa nini hamkunipa? Wakujibu simuoni, hamuna. Na pia vile neno lingine nizungumzia kwamba jamani, Iringa mjini ipi sisi wazee tumezeeka. Tujaribu chama kitupeleke Dodoma tukaone makao makuu, tukaone bunge. Lakini watu wanasema kuna wengine wanakwenda, lakini mimi sijachukuliwa hata siku moja. Hata siku moja. Tena nazeeka na kuwa mzee na kaa niko hapa nyumbani. Miaka yote hii wanangu mimi wengine kama hawa walikuwa wadogo. Walikuwa wadogo. Shughuli zangu nilikuwa na mtoto mmoja mkubwa alifariki mwaka 2010, ndiye alikuwa kijana wangu mwongozo wa kazi, ndiyo alikuwa akinisaidia na kuamua kwamba lazima atanijengea nyumba. Akajenga nyumba hiyo mpaka sasa alipokufa kabadili mdogo wake. Alibadili mdogo wake amekuwa hela hamna. Nyumba pagale liko hapo, unaliona liko hapo. Mpaka sasa hivi pagale. Tulikuwa tukishirikiana wenzangu watatu wa Baragumu, lakini walikuwa vijana vijana waliacha miaka mingi, kwenye mwaka 60, kwa miaka mingi sana wameacha. Nikabaki peke yangu hapa Iringa. Iringa niko peke yangu.
Kwa upande wa ngoma za Kikinga,
Ubovu ya Kikinga hawapo hapo, vijana tunawafundisha fundisha mpaka leo hii. Tuna na kikundi na hati manispaa inajua, lakini sasa hivi imekuwa matatizo, watu hatuna pa vijana. Na hata wenzangu wenyeji wa Iringa hapa, wananchi wa Iringa, naonaga wazee tunapokwenda kwenye maandamano kupokea wageni, wazee wameswa madunguli, wacheza ngoma yao ni wachache, siwaonagi.
una wito gani kwa jamii kuhusiana na swala zima la utamaduni?
Swala nzima la utamaduni, naomba Mungu atujalie tuwe wazima wote. Lazima turudishe mila zetu za utamaduni. Mila zetu za utamaduni ni kazi nzuri sana kwa sisi Waafrika. Ndio maana Mwalimu alisema bwana, ngoma zote zifutwe, zitakuwa ngoma zetu tu. Za kizungu zile madansi dansi haya hatutaki. Kweli maadili sasa hivi yamebomoka. Utaona mjukuu wangu kama unaona hajabadilisha hapa sasa hivi. Ukienda kwingi utaona kama wamevaa tu chupi. Chupi. Chupi tu tayari amevaa chupi tayari, amevaa siku hizi suruali tu, suruali tumelinguka huko, mtoto akabeba bila mbeleko, akabeba na kanga. Kwa kweli hii ni utamaduni, sio utamaduni wa sisi wa Tanzania. Utamaduni wa Mwafrika lazima kuna mpeleko nzuri, mama anavaa vizuri nguo nzuri, anabeba vizuri mtoto. Lakini sasa maadili haya hayapo. Hii nasema kweli hayapo. Hayapo kabisa kabisa. Hasa watu wa kanda za kusini huko. Sisi wa kanda za kusini tulikuwa na miko sana. Miko sana. Ukaonyesha mapaja binti yangu kwangu mie. Kwa mwanaume yote hamna. Hiyo kwa kweli inanipa shida kweli.
Kifanyike nini sasa ili kurejesha maadili ya Mtanzania?
Baada ya Mtanzania, naomba tafadhali serikali yetu ya awamu ya sita izidi kufanya kazi sana kwa ajili ya wanamama hawa. Wanamama kwa kweli maadili yao sio mazuri. Sio mazuri. Atoe maelekezo safi sana, waambie mama au viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, wa chama wa serikali hawa, wawe makini kabisa kwa kufundisha watoto wetu wadogo dogo hawa. Bwana nywele hizi wanafanya kama paka, nywele za paka, ananyonga nyonga, ananyonga, mwanaume ananyonga, mwanaume anatimuka tu, anakuwa ovyo ovyo ovyo. Hii kwa kweli sio mzuri. Sio mzuri taifa letu likiendelea hivyo. Hatupendi. Mimi sipendi kwa roho yangu, sijui wenzangu, wazee wenzangu wa Tanzania hii huko walipo.
Picha hii nilipewa Kihesa Kilolo wakati tunazindua utalii na waandishi wa habari kutoka kitaifa ya hayati Magufuli. Nilifurahi vizuri sana mpaka leo iko mdomoni mwangu naiona. Iko ndani ya chumba nachokaa hapa ndani.
Na hii
Na hii nilipewa mwaka 92 kwa mwalimu.
Hii alikabidhi nani?
Alinikabidhi mwalimu Mwenyewe.
mwenyewe.